Ikiwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ameshatangaza azma yake ya kugombania urais katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2024, macho yote kwa sasa yameelekezwa katika mchujo wa ndani wa chama cha Republican, ambapo gavana Florida Ron DeSantis anatazamiwa kuchuana na Rais Donald Trump. Hii ni makala iliyoandikwa na Bi Monroe Joel kufuatia rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kutangaza azma yake ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024. Ijapokuwa mpaka sasa Governor DeSantis hajatangaza nia yake ya kugombea, ila duru zinaashiria kuwa huenda akatupa karata yake kwa kuzingatia umaarufu wake na kuchaguliwa tena kwa kishindo jimboni Florida katika uchaguzi wa katikati ya muhula uliofanyika mwezi huu. Lakini ikiwa chaguo ni kati ya hawa wanaume wawili, bila shaka Donald Trump ndiye mshindi wa wazi, kwa msingi kuwa mosi, ana uzoefu wa kutosha si tu wa kisiasa lakini pia purukushani za uchaguzi. Governor DeSantis kuna uwezekano mkubwa siku moja anaweza kuja kuwa mgombea bora wa urais, lakini kwa Trump bila shaka yeye anafaa zaidi kuwa makamu wake wa rais. Kabla ya kuwa rais wetu wa 45, Donald Trump alikuwa mgeni kabisa katika ulingo wa kisiasa. Yeye alikuwa mfanyabiashara bilionea aliyefanikiwa. Alipoingia kwenye mbio za urais, alipigana na wanasiasa wakongwe na taasisi zao zilizomchafua kila pembe. Vyombo vyao vya habari vilimpaka matope na kumshambulia bila kuchoka. Na kuhusu hilo, hawataacha kumchafua Trump kwa sababu aliondoa pazia la kuficha ufisadi wao ambao ni ngumu kuonekana. Trump aliwafanya Wamarekani kuona ni kwa namna gani wanasiasa waliowachagua ambao wanapaswa kufanya kazi kwa ajili ya Wamarekani wanavyofanya kinyume chake. Sio lazima uwe mwerevu kujua ni kwa namna gani watu hawa wanavyomchukia Trump kwa sababu anatibua mipango yao, na hii ndio sababu mamilioni ya wapiga kura wa Marekani wamejikusanya karibu na Trump. Ninatambua na kuheshimu historia ya kijeshi ya Governor Ron DeSantis. Hakika yeye ni shujaa wa Marekani kwa utumishi wake, lakini katika ulimwengu huu wa aina yake ni Trump tu anayeweza kuwapinga wanasiasa hawa. Governor wa Florida bado ni mchanga katika siasa, pamoja na kuwa tayari amepata uungwaji mkono kutoka kwa baadhi ya makundi ndani ya chama cha Republican, ila huko ni kama kumtupa kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ni katika mazingira kama haya ndipo ninapoona uzoefu wa Trump unapohitajika kuliko hapo awali. Jambo jingine muhimu ni kuhusu siasa za kimataifa. Sera ya Trump na mpango wake wa Marekani kwanza nina shaka kutekelezwa vizuri na mtu asiyekuwa yeye. Wakati wa utawala wake hakukuwa na vita vipya. Alituliza amani katika eneo la Mashariki ya Kati na kumtuliza kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Labda la muhimu zaidi, Rais Trump alisimama dhidi ya Uchina, nchi inayoendelea kuwa tishio kubwa kwetu. Chini ya Rais Donald Trump, uchumi wa Marekani ulikuwa imara, tofauti na sasa chini ya Rais Joe Biden, mfumuko wa bei umepanda, ukosefu wa ajira umeongezeka na misaada yake isiyo na masharti kwa Ukraine ambayo mpaka sasa inaungwa mkono tu na nusu ya Wamarekani huenda ikapunguza kabisa uchumi wa Marekani. Katika hali hii, tunamhitaji mtu kama Trump kurejesha tena uchumi wetu, na sidhani kama mtu mwingine anaweza kufanikisha hili. Kama gavana Florida ameshinda kwa kishindo katika jimbo lake, basi tunahitaji wanaume na wanawake kama yeye kutawala majimbo yote ya Marekani. Magavana wazuri watalinda uhuru wa majimbo yao dhidi ya unyanyasaji wa serikali kuu. Kwa mfano, wakati wa COVID-19, utawala wa Rais Joe Biden uliendelea kusumbua kwa amri zake nyingi pamoja na hali isiyoisha dharura. Bila shaka, gavana Florida ana wajibu wa kulinda jimbo lake dhidi ya serikali kuu. Je, tunaweza kusema kuwa yupo tayari kuachana na Florida kwa ajili ya White House? Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024, Republican hawataki kucheza kamari eti kwa sababu ya baadhi ya taasisi tu zinazoshinikiza damu changa kuchukua nafasi ya Trump. Jambo moja ambalo sina hakika nalo ni jinsi ambavyo Trump ataacha maneno ya kuudhi dhidi ya Governor DeSantis. Rais Trump amejidhihirisha kuwa mbali na udhaifu na amepuuza majaribio ya kumwathiri. Bila shaka hahitaji makundi. Bila kujali mirengo yetu ya kisiasa, Marekani inahitaji na inastahili rais ambaye ataifanya Marekani kuwa huru tena kinishati, kulinda mpaka wetu wa kusini, kujadiliana na viongozi wa dunia na kuitoa Marekani katika vita. Tunamtaka kiongozi ambaye alijaribiwa na hakurudi nyuma dhidi ya Umoja wa Mataifa na WHO na vyombo vingine vinavyotaka kuingilia uhuru wa taifa letu. Tunamhitaji mtu ambaye ataifanya Marekani kuwa bora kama hapo awali, mtu atakayeweza kuiokoa meli yetu hii inayozama. Sina imani na mtu mwingine, lakini Donald Trump anaweza kufanya hivi. Na ikiwa tuna bahati zaidi, basi tunaweza tu kumpata Trump katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.